Mechi ya Ihefu na Dar es Salaam Young Africans ya CRDB Federation Cup imemalizika kwa Yanga kushinda goli moja, goli la Aziz Ki, assist ya Pacome Zouzoua. Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu sana. Ilichukua dakika 90 bila kufungana mpaka dakika 30 za nyongeza, ndipo akaweza kufunga timu ya Yanga ndo ikapata goli. Lakini kiujumla ni mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya fainali, ilikuwa na hadhi ya fainali kwa sababu walikuwa wanapishana sana, wanashambuliana kwa kubadilishana. So ilikuwa ni mechi nzuri ambayo watazamaji wameenjoy sana kuiangalia. Lakini goli lililofungwa na Aziz Ki ni goli la viwango vikubwa sana, ni goli la viwango vikubwa kiasi kwamba ule mpira ulivyotoka, assist ya Pacome nayo ilikuwa ni assist ya kiwango, kwa sababu kwa mabeki walidanganyika, wakajua Eiza anatoa cross, lakini alitoa V pass ambapo alikuwa amemwona Aziz Ki alipokaa. So alivyoitoa tu ile pass, Aziz Ki hakutaka hata kutuliza, kaunganisha, kitu ambacho ilikuwa ni goli zuri, goli zuri ambalo linaonyesha ni jinsi gani ambavyo Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana na ni mchezaji wa kimataifa. So leo nimeona kama nimeona kiwango cha Yanga kile ambacho sio cha kuridhisha sana, japo ndio wameshinda, lakini wachezaji hawakuwa kwenye form sana leo, hawakuwa kwenye form. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mechi ambayo wamecheza ni chini ya kiwango, unaweza kusema hivyo, kwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilivyoanza kidogo wakaanza kurudi kugain momentum, na mpaka zile dakika za nyongeza basi wakawa kidogo classic. Naona kama kocha alikwenda kuzungumza nao na kuambia kabisa kwamba huu mchezo ni muhimu sana, so inabidi wapambane. So wakarudi wakawa vizuri, wakacheza vizuri sana, yani vizuri sana kipindi zile dakika za nyongeza, kiasi kwamba mpaka wakapata goli. Na ni goli zuri, mipango. Lakini Ihefu sio kwamba walikuwa wabaya, Ihefu walikuwa wazuri sana, yani sana, walikuwa wamejipanga kweli kwenda fainali, lakini ndo hivyo. Fainali inahitaji watu wawili tu. So fainali hapa sasa hivi tunaenda kushuhudia kati ya Azam na Dar es Salaam Young Africans ambayo itachezwa na tarehe 29, kitu kama hicho, tarehe 29 mwezi huu. So itakuwa ni fainali ambayo tutashuhudia baada ya ligi kuisha, afu fainali ndo tutaishuhudia ikichezwa. Kwa nahisi sasa hivi ligi ndio inaelekea mwishoni mwishoni, na ndio maana hata mashindano naona yanaelekea mwishoni mwishoni. So tutashuhudia mengi mwishoni huku, tutaangalia mengi. Naona viwango vya wachezaji, kwa mfano Yanga ambao wameshachukua kombe sasa hivi ni kama wamerelax vile, yani ni kama wanaona hamna chochote cha kugombania sasa hizi, na ndio maana ukiona wakicheza mechi zao ni mechi zinakuwa za kawaida sana, ni mechi zinakuwa za kawaida. So ngoja tushuhudie tuone nini kitatokea.